Kwenye ubunifu, Jemedari Said, ni ubunifu wa aina gani ambao wamekuja nao Young African safari hii, na tumesikia wenyewe wameelezea historia na hasa kile ambacho wamekilenga kwenye jezi hizo.
Ubunifu.
Yeah, kwanza mimi naungana nao kwamba kwenye, unajua, kubuni kitu na ukakitolea maelezo ni kitu, ukikisikiliza hivi kwa maelezo ni kitu kizuri.
Ndio.
Vitu vyote ambavyo wamevikumbuka, hizo monuments ambazo wamezisema, kuwa na picha za wachezaji wao wakubwa wa zamani waliowahi kupita kwenye klabu hiyo ni kitu kizuri. Siku zote tunasisitiza kwamba wachezaji wakubwa, ma legends wakumbukwe, wanakumbukwaje, wamewekwa kwenye jezi, that's well and good. Lakini mwisho wa siku unajua jezi ni nguo, jezi ni nguo na inakwenda kuvaliwa.
Kabisa.
Kuwa na ubunifu mzuri, unajua kuna kitu kimebuniwa vizuri kabisa, sawa, lakini wanaokwenda unaowapelekea, ukiacha wale wachezaji watakaovaa ni binadamu, ni watu, ni soko lililoko nje ambalo litakwenda kuangalia wao kwenye huo ubunifu wao kuna kitu wanakipenda au hakuna wanachokipenda. Unajua kuelezea, ukielezea hivi, ukisikiliza haya maelezo fantastic 100% mimi naungana nao, sawa, lakini hii si ni nguo ambayo inakwenda kuvaliwa na watu.
Ndio. Ndio.
Sasa inaonekanaje kwa watu? Hicho ni kitu kingine. Yaani watu wanakionaje? Yes, umebuni, umeweka mle vitu, lakini watu wanakionaje? Na
Tumesikia maelezo ya President Hersi, lakini tumesikia maelezo pia ya mbunifu Sheria, na umetuambia kwamba jezi ni vazi.
Sheria Ngowi.
yeah, jezi ni vazi. Tulikuwa tunasema jezi ni nguo.
Ndio, ndio,
Jezi unajua ni kitu ambacho unaweza kuvaa kwa mtoko, unajua eh?
ndio.
Tunaona hapa watu kadha wa kadha mitaani wanavaa jezi. Na sometimes jezi inakuwa bora zaidi, yani kama nguo, kwa ile simplicity, yani haiko complicated. Unaona eh? Unajua ikiwa na complication nyingi watu na bana mbona vitu vingi, lakini kwa maana ya mbunifu na maelezo aliyoyafanya it's okay. Sasa mpaka mtu aelewe, unaona eh? Lakini kwa sababu ni vazi, ni nguo ambayo mtu anaitaka kuivaa simply, iwe simple. Huo ni mtazamo tofauti. Nimejaribu kuona hivyo kwa sababu Tunu ni mwanamke hapa. Kuna wakati niliwahi kuviona vitenge fulani hivi vilikuwa na marais wa Afrika, picha za marais wa Afrika, sijui mabendera kwenye soko, unajua vinakosa mvuto kulikoni vile ambavyo ni simple, labda kanga yako tu au ya Mombasa moja hivi ina mnazi peke yake na maneno tu yameandikwa pale, sijui mwembe tayari na nini. That simplicity inamfanya mtu apende hicho kitu. Sio kama tuko sawa sawa.
Ndio.
Kwa maoni yako.
Yes, kwa maoni yangu mimi nazungumza mimi kama Bin Kazumari, sawa, lakini mimi naheshimu na I appreciate kile ulichokifanya kwa kukumbuka hizo monuments zote, kukumbuka wachezaji wa zamani.
Kama Bin Kazumari, sawa.
Ya, hilo kubwa, hilo ni kubwa.
That's great. That's great. Na watu kwa maana nyingine sasa, what I'm trying to say ni kwamba wasifikirie ile simplicity, wafikirie kilichopo kwenye jezi kinabeba nini. Kama wewe mwana Young Africa kukumbuka kwamba Edibily Jonas Lunyamila, mwamba wa 1993, wakati Young Africa wanafanya ubaya na Kivubo Villa pale Kampala,
Hili jambo kubwa. Wewe bwana wewe. Uganda pale Kampala pale wewe. Wewe. Ufa mchezo mimi rafiki yangu bwana wewe.
Sports Club Villa kwenye mechi ile ya fainali kwa mfano, walikuwa na nahodha wao walikuwa wanaitwa Paul Hasule.
Sio mchezo bwana.
Sawa. Yule bwana ndo alikuwa anafunga usinga Edibily Jonas Lunyamila, beba yule anavyotaka mwenyewe mpaka akatoka nje ya kiwanja.
Wewe bwana wewe.
Nakumbuka sana kwa sababu pale mbele kulikuwa na Mohamed Hussein Daima Machinga, ndo ametumbukia kutoka bandari ya Mtwara.
Achina bwana.
Anapiga vigongo sio mchezo.
Hapo walikuwa kama mapacha wale. Yaani Lunyamila anasijaza
Unanielewa? Edibily Jonas naye ndo ametumbukia kutoka biashara ya Shinyanga.
wa moto kweli kweli Edibily.
Anakuja kupokea chini kabisa, mpe mguuni.
Bwana wewe.
Alafu center forward ni almarhum Saidi Nasoro Mwamba Kizota.
Mwamba Kizo.
Kizota, hatari.
Bwana wewe.
Majina mazito haya ukiyataja.
Unanielewa vizuri? Eh?
Hawa wote unawataja wewe katika jezi namba 3 hiyo. Jezi ya 3 saini zao zipo.
Sasa kwenye mechi ile ya fainali Sports Club Villa, siku ile ni jogoo, ni matangazo tu yamechelewa hivi ya RTD, yanapokuja tunaambiwa tayari Saidi Nasoro Mwamba Kizota kashatumbukia.
Legend yao. Jogoo au unazungumzia jogoo wa Uganda hao? Kashe.
Kuna mtu anaitwa Matias Kawesa walikuwa naye striker wale, akasawazisha. Alafu baadaye Edibily Jonas Lunyamila anaweka chuma ndani ya wavu.
Hatari.
Bwana wewe, bwana wewe.
Mwaka 99 Young Africa wakadondoka tena pale pale Kampala.
99
Wakiwa na kina Kali Ongala
wakiwa na kumbukizi ya 93.
wakaleta ubaya. Miaka 6 baadaye wakaleta ubaya pale, wakachukua ndoo nyingine. Yanga wanabaki kuwa ndo timu ambayo imechukua mara 5 kombe la Eastern Central, lakini mara 2 imechukua nje.
Nje.
Simba amechukua mara nyingi, imechukua mara 6, lakini viunga hivi hivi vya Tanzania bara na visiwani.
Hii yote tunayozungumza hapa ni ubunifu ambao
Kwa hiyo
Ubunifu na anawataja hao waliokuwa anakutajia wewe wote wamo saini zao.
umefanywa na Sheria Ngowi. Saini zao zimo kwenye jezi.
Mimi nimeona mpaka saini ya bwana, umenikumbusha mbali, mpaka mtu mmoja alikuwa anafunga vichwa kama mchawi, Abedi Mzitelo.
Abedi Mziba Tekelo. Ushanaelewa?
Iwane.
Aise.
Sasa ukisikia mpira unarushwa sio mbali sana kutoka kwenye lango, anakwenda kurusha Yusuf Ismail Bana, unajua Abedi Mziba Tekelo anasogea sehemu.
Ah, bwana wewe.
Hivi vitu vya zamani tu unaweza kukumbuka hiyo vitu wala Twalibu hakuwepo.
Wewe mimi mtu mzima wewe.
Ushanaelewa?
Tunu lakini anasema yeye
Mimi shakula
Hakuwepo.
mkongwe. Unajua Tunu ni mkongwe anasema naye.
chumvi. Mimi mkongwe wewe.
Mkongo uje jambo gani? Maana Ukongo una mambo mengi.
Yeye ni soka katika soka.
Kuanzia lini? 2015 sio?
Sasa au unamtajia?
Jemedari, wewe bin Kazumari wewe niache. Twalibu Omari Mua.
Ushanaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nitajaribu kusema tu kwamba kuwakumbuka hao watu ni kitu kikubwa.
Ndio. Watu ya.
Ni kitu kikubwa sana.
Nafikiri Young Africa kama wewe Yanga damu kweli kweli, na hizi story tunazokupa hapa utakuwa unasisimka nazo.
Kabisa unasisimka.
Unasisimka, unasisimka.
Ushanielewa eh? Kuona kwamba amekumbukwa pale Edibily Jonas Lunyamila.
Ukisikia mabaya yake unakaa sawa sawa.
Amekumbukwa Mohamed Hussein Daima Machinga, mtu ambaye amewahi kufunga mabao 26 kwenye msimu mmoja na hakuna mtu ameweka rekodi hiyo.
Hatari.
Na nikukumbushe tu wakati anafunga hizo bao 26 alidondoka Manungu pale, alitia bao 4 peke yake.
Bado. Wewe bwana wewe.
Pamba walipotea njia wakaingia hapo uwanja wa Taifa wakachukua 4 peke yake.
Hatari.
Sasa huyo mtu ukikuta saini yake, unajua legendari kambani anapiga vigongo, huyo mtu sio mchezo.
Bwana wewe. Yaani aliingia mara 4 kwenye kamba. Alafu uzuri wa nani Mohamed Hussein Machinga alikuwa na uwezo wa kupiga mashuti hayo huku anakimbia.
Kaka, nikukumbushe kitu kimoja tu.
Huyu ndio
Mwaka 1992 yule kuja kucheza Young Africa mwaka 93.
Ndio.
1992 kuna mechi moja ilichezwa pale uwanja wa Nangwanda sijaona, ambapo tuliunguruma juzi tu na mziki mnene.
Nangwanda. Ndio.
Mechi ilikuwa 1-1 na Ushirika Moshi. Wakaenda Bandari wakapiga kona. Ilikuwa inacheza Bandari ya Mtwara.
Ndio.
Ikapigwa kona alafu mpira ukaokolewa. Wakati ule mpira unaokolewa ukawa umekwenda juu. Unajua alichokifanya yule mwanaume, aliuangalia ule mpira kwanza juu. Unajua mpira unadondoka kutoka juu.
Kutoka juu.
Alafu akaangalia ule msitu wa watu waliokuwa kwenye kona. E bana, ule mpira wakati unashuka alipiga kigongo. Wale watu waliokuwa pale hawakuona, umesikia kwenye wavu tu cha. Alafu alikuwa akiweka utamkuta kwenye kibendera alikuwa Samasoti. Yule mtu alikuwa anapiga sio mchezo.
Kwani
Alikuwa na target kwenye kupiga.
watu wa mashuti wamekwenda wapi?
Hakuna shehe sasa hivi
Ndio.
Kwani hatuna sasa hivi?
tunakwenda kiwanjani pale. Hatuna tunachoenjoy. Tukisema watu oh, lakini unajua
Mashuti bana. Tunayapata kwa msimu msimu, mara kidogo Feitoto kupigia
Faisal Salum na mambo anayoyafanya
tunasumbuana.
kupigia sini.
jamani, mashuti yale si yanaonekana.
Lakini haya mambo wewe anakuzungumza bao 4.
Mtu anakupigia bao 4, anapiga vigongo vitupu, bao 4.
Yaani kaivuka ile hat-trick.
Hivi wanafikiri kitu cha mchezo?
Mtu mchezo bwana. Na sio kama anakupigia uwanja, sio anakupigia uwanja wa Taifa tu pekee yake.
Anapiga bao 4 vinapigwa vigongo.
Huyu anakuambia Manungu siku
Manungu katumbukia kaeka 4. Huyo mtu hatari shehe.
Bwana, kuna watu wamefanya kazi bwana. Kwa hiyo wamekumbukwa hao watu bwana.
Wako kwenye jezi. Kwa hiyo wale Yanga sio hawa Yanga dijitali, Yanga haso wale.
Wamekumbukwa, wapo wamesajili. Sasa sio hawa Yanga wa Instagram.
Digital Instagram hawa Yanga, Yanga makelele.
Hawa oya oya.
Yanga hasa Yanga wakisikia hiyo kitu tunakwambia hapo. Sio kitu cha mchezo. Juzi nimeona Azam TV wanamhoji mtu anaitwa Ahmed Amasha. Sasa ukijua Yanga ndio unajua watu.
Kabisa.
Amasha huyo bwana.
Hata mchezo.
Kwa hiyo hichi kitu
Nakumbuka Abdalla Majura huyo mtangazaji, yeye alijiita Amasha.
Abdalla Idrisa wa
yeah.
Alijiita Amasha, alijifananisha na Amasha kutokana na Amasha kazi zake alikuwa anafanya.
Majura. Shughuli alikuwa anafanya.
Majura huyo Abdalla Idrisa Majura.
Kwa hiyo kite mpaka tumezungumza haya yote imeonyesha ni jinsi gani wachezaji wa zamani wamekumbukwa na ndio ubunifu wenyewe ambao pia tulikuwa tunauzungumza.
Ndio ambao tunautaka, ndio maana tunasema kama ni hivyo unachagua sasa kwa Young Africa.
Kwa hiyo kongole kwa Young Africa.